Nje. Lakini sasa hapo hapo kaka David alifika naingia, ikabidi nimwandalie chakula.
Mambo ya misose hiyo.
Ni hatari.
Lakini shoga yangu, linatubidi tuliendeleze hili swala ya kupinga unyanyasaji wa wanawake, maana sisi wanawake tunanyanyasika sana hapa kijijini kwetu.
Ni kweli kabisa. Yeah, na hilo itatubidi tu tuliendelee hivyo hivyo.
Habari yenu?
Salama.
Salama.
Naona mpo kwenye harakati za ukombozi wa kina mama.
Salma, huyu ni kaka yangu anaitwa David. Kaka, huyu anaitwa Salma, ni rafiki yangu.
Naam. Oh. Mambo.
Huyu ndo kaka yangu niliyokuambia alitoka Sauza.
Nafurahi kukufahamu.
Ah, asante.
Haya bana, mimi nawacheni.
Ah, sasa hivi.
Niko na wai nyumbani, sinajua tena.
Sawa.
Lakini shoga yangu unajitahidi kunafika kwenye mkutano.
Haya mama.
Haya.
Karibu tena Sheri.
Haya.
Sawa.
Lakini dada, mbona mama aliniambia mambo ya mchumba bado?
Ndio.
Na wakati huyu hapa namuona yupo. Ni mzuri, anapendeza na anafaa kuwa mke wangu.
Kaka, hiyo itakuwa ngumu kwa sababu huyu mwanamke umeona, huyu ni mke wa mtu tayari. Alafu anampenda sana mume wake.
Ah, dada, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Fanya liliwezekanalo, pigana huku na kule, yule mwanamke nimpate.
Ha? Mke wa mtu? Mungu wangu. Karabai. Okay.
Naam, kama nilivyokuambia mzee, hali yangu ya uchumi inazidi kuwa mbaya. Hata sehemu nilipokuwa nafanya kazi nimefukuzwa. Kwa sasa mimi na familia yangu tupo kwenye wakati mgumu. Nakosa hata pesa kukidhi mahitaji ya familia.
Ndio maana nilikwambia kuwa uyaone mwanangu.
Mzee, kwa kweli kama kuyaona nimeshayaona. Inafikia hatua hadi mke wangu anakwenda kuomba pesa kwao ili tupate kula.
Ugumu wa maisha ni kipimo cha akili.
Ni kweli mzee, na ndio maana nimekuja hapa ili nikwambie maamuzi niliyochukua.
Hebu niambie nikusikilize.
Mzee, mimi nilikuwa na wazo moja, ila naomba nikubalie. Kutokana na hali ya maisha yangu jinsi inavyozidi kuwa mbaya, ningependelea ile shamba la Kalevya tuliuze ili niweze kupata pesa kidogo, nimpe mke wangu afanye biashara na za kubaki nitoke niende nje nikatafute maisha.
Umejifikiria mara ngapi kwenye kichwa chako na kuchukua maamuzi ya kuja kuniambia? Usifanze jambo kwa sababu ya kumridhisha mke wako. Mapenzi sio kupata tu, mapenzi na kukosa huwa yapo.
Na ndio maana nimekwambia mzee kwamba na mimi nitafika natoka niende nje nikatafute maisha mzee.
Maisha ni sahani iliyobeba kila aina ya uchafu. Ni lazima upambane nayo kwa kila muda na kila wakati. Na anahitaji kubeba lawama, wahitaji ngata. Kaa ujifikirie, ila nimekubalia kwa kuwa wewe ndio mwanangu pekee niliyopendezwa naye.
Basi nashukuru mzee wangu.
Moyo wangu husikitika sana kwa kupoteza wewe ninayekupenda. Diana, ninapojaribu kukusahau nashindwa. Diana, picha yako hujirudisha mara kwa mara ndotoni mwangu. Diana, nakupenda, kwa nini nimekuita unakataa hata kusimama Diana? Kosa langu lipi?
Nisikilize James. Tuliyoyafanya yaishapita. Na kwa sasa usahau kuhusu Diana. Na siwezi kuwa na mtu kama wewe, hatulingani. Wala hata vidole hivi vya mkono havilingani. Je, mimi na wewe tunaweza tukalingana?
Diana, niambie kosa langu nililofanya. Diana. Diana.
Dada nini?
Pumbavu tu ananikosesha.
Wewe vitu gani? Na unataka nini?
Lakini si unajua kama dada yako mimi nampenda.
Unampenda Diana? Kampende mama yako. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani wa kuweza kumfuata dada yangu?
Nampenda dada yako, nampenda.
Sikiza nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kumfuata Diana. Eh? Kwani usimpende mama yako? Eh? Kwani usimpende mama yako? Diana ndio mwana mwanamke tu. Eh?
Habari yako?
Salama kaka David. Kaka David, unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea mjini, lakini kwa kuwa nimekuona itanibidi niongee ya moyoni.
Ni kweli kaka David, Anita alishaniambia na kuna ujumbe nilituma huko, na huyo binti atafika leo jioni, na akifika nafika nampeleka kule kwa mama.
Binti gani tena huyu? Na kwa mama kufanya nini?
Anita aliniambia kama unahitaji kuoa, basi akaniambia nimsaidie kutafuta mchumba.
Yes, ndio.
Mchumba mwenyewe ndo huyo ameshapatikana.
Salma, kweli ndio. Mimi nahitaji kuoa na nimekuja hapa kutafuta mchumba, lakini Salma, utanisamehe kwa maamuzi niliyoyachukua. Salma, nakupenda ni wewe.
He, kaka David, umechanganyikiwa au? Hivi wewe hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Najua tena sana. Salma, please, nakuomba usinifikirie vibaya.
Acha kumpa nafasi Ibilisi katika nafsi yako.
Okay, Salma. Basi. Okay, Salma. Basi chukua zawadi kwa niaba yako.
Hiyo sio zawadi, hiyo ni sumu nataka kunipa mimi. Anita, kama kuna siku uliwahi kunikosea leo umepitiliza. Umetoa wapi ujasiri wa kumtongoza mke wa mtu ili achane na mume wake aje kuolewa na kaka yako?
Nisikilize Salma, najua vizuri sana kama umeolewa, lakini ndoa inaweza kuwa ndoano pale unapokosa mahitaji yako kama mwanamke.
Hakika ukiwa mnafiki katika ujana wako, basi uzeheni utakuwa mchawi tena wa kubobea.
Nisikilize Salma.
Nikusikilize nini? Mimi siwezi kusikiliza mtu mnafiki kama wewe. Tena kuanzia leo sitaki tena kuongea na wewe.
Kaka, nimechoka. Kazi ulionipa imenishinda. Hivi kaka, unajua mimi na Salma tumetoka wapi? Mpaka unakuja kunichonganisha? Kaka, tayari hivi Salma amenitukana. Kasha niambia mimi ni mchawi. Ah. Kaka, nimechoka. Kama inawezekana, tafuta ungine mwanamke wa kuoa zaidi ya Salma. Mimi hii kazi sifanyi tena.
Beto. Ndakuronse nk'Imana. Namaki. Urakomeye. Ariko Gabi. Nkene umbwire amafaranga azamajyari.
Mviriza Karenzo,
Oya je gasima gutahura Beto. Unokwihangana gushika ryari?
Umviriza Karenzo, reka ntusarishe vraiment.
Pa ntavyumvira numviriza ibiki? Kuva nakwihanganiriye.
Kuva mvuye ku kazi n'ubu sindaronka amafaranga, nta n'akazi kazi mfise n'ukuri. Nyihangane nzoyakuriha.
Je ivyo navyumva ariko je gutahura. Amafaranga yiwanje 22,700 ndaguhebera. Kuko je sibaye ko abana biwanje, umuryango wanje wova ku bwa wewe.
Umviriza nkubwire basi, je nyihangane nkuko nakubwiye. Hama je nzakuriha nta kibazo nukuri. Je amafaranga je ngiye kuyarondera ubu nyene nzoyakuha.
Sha umviriza Beto. Ndagusavye. Ndaguhaye imisi. Turumvikanye?
Yego.
Umviriza Beto. Mpande gusa mugaha munsi uzobitegeko sha. Imisi nzoza n'umuryango wanje hamwe n'igipolisi.
Sawa, navyumvise nukuri. Navyumvise vraiment nta kibazo.
Yewe uranyumva neza.
Navyumvise nukuri.
Reka nihangaye iminsi ibisi myinshi.
Sawa, nukuri neza.
Salama, karibu.
Asante. Jirani, naona kuja kuambia kama leo sitafika kwenye kikao.
Kwa nini?
Nina mambo niko
Ndugu yangu, matatizo yenu tumeshayajua. Mweke mume wako chini. Mume wako anadaiwa hadi barabarani.
Mume wangu?
Mambo yenu tumeshajua. Unatuzalilisha sisi wakina mama. Unameshasema atakuja na polisi. Unatuzalilisha hapa kijijini kwetu.
Mwanangu, kazi ulionipa nimemaliza. Kwa sasa fungua moyo wako umpokee mume wako.
Mbona mimi nipo fresh mamangu?
Diana, huyu ndo David mwanangu. David, huyu ndo Diana mchumba wangu. Kile nimemaliza jukumu langu. Kazi ni kwenu.
Ah, mama haina shida.
Kama nilivyokuambia mwanangu, ndoa ni ndoano. Usinitie aibu mama.
Haina shida shangazi, nitajitahidi.
Na kwenye unapokwenda na upafahamu, utakutana watu sio wajua, na kuomba waheshimu. Ukimkutana mama umheshimu kama mama yako, na ukimkutana baba umheshimu kama baba yako, kwa sababu hao ndio atatatua matatizo ya ndoa yako.
Ndiyo shangazi, lakini nasikia oga, nasikia hofu moyoni, kwani hatutoonana tena.
Mbona unasikia uoga? Sisi wote tulikuwa hivyo. Mwanamke asiyokuwa na uoga si mwanamke. Mwanamke ni mwenye kuwa na heshima na uoga kwenye ndoa yake, kwa maana ndoa hujengwa kwa heshima na kuogopa.
Sawa shangazi, nashukuru kwa ushauri wako mzuri.
Ndio hivyo wifi yangu, safari ndio tayari imewadia. Ukifika huko utukumbuke, si unajua maisha yetu yenyewe yako vipi.
Usijali wifi yangu, tuombeane ili nifike salama huko. Wewe mwenyewe utafurahi.
Nakuamini sana rafiki yangu. Sasa wifi, ukifika eko nakuomba uniletee kizawadi cha simu kile cha patapata hapa, alafu Nini wanakiita kitachi tachi kile cha kugusi katikati kile. Umu watanitambua mimi ni nani.
Ondoa hofu wifi yangu. Yaani nasikia huko simu kama mandazi.
Maandazi?
Yeah.
Mungu nakuombea Mungu ufike tu salama. Vipi kuhusu James?
James? James yupi?
Si yule mpenzi wako wa zamani.
Ah, achana naye. Wifi, yani namuogopa kama ukoma. Wala sitaki hata atambue mambo yangu.
Ha. Sawa. Japokuwa wanasema kazamani akaishagi.
Ah, wifi naye. Ah, mimi nakuacha na kwenda.
Mbio kabisa kwa sababu niko na haraka.
Ushanipenda zote kashi. Wiki hizi shuka zote Wewe una tatizo
Utakuwa umenisaidia. Marahaba, ujambo.
Ewa.
Ewa. Sasa mimi naenda.
Sawa, kwa heri. Haya, karibu tena.
Asante.
Haya.
Mama, yule naye alikuwa amekuja kufanya nini hapa?
Yule alikuwa anakuja kuniambia kwa nitakuwa na muda wa kutosha ili aniletee shuka nimfumie za binti wake, anataka kuolewa.
Yule binti yake anataka kuolewa?
Ndio, anataka kuolewa. Yaani na jinsi nilivyomuona, naona hizo shuka nazihitaji haraka iwezekanavyo. Maana ndo zenye binti yake ataenda nazo.
Oh, ni vizuri. Na mimi nimekuja unisaidie pesa.
Eh? Pesa tena? Kila siku pesa. Na nyie mnazidisha Salma. Inabidi mwambie mmeo atoke akatafute kama wanaume wengine.
Mama, sio eti hatutafuti. Tunatafuta lakini hatupati.
Ndiyo, kutafuta ni muhimu. Salma, mtu anatafutaga unakuwa na hiyo kidogo alafu ndio anakuja wakuongezee. Sio kila siku nipe nipe nipe. Hapana, mimi nitachoka Salma.
Ndiyo mama, imetokea tu bahati mbaya, mume wangu amepata matatizo, inahitajika pesa tumsaidie.
Kwani kafanya nini mume wako?
Mume wangu anadaiwa.
Anadaiwa hela ngapi?
22,700.
Salma, 22,700. Mimi nizitoe wapi? Salma, nizitoe wapi hizo hela? Mimi naona hii safari kweli mnanijia. Yaani inakuwa kila nikipata hela ni kwa mume wako. Kila nikipata hela mama sijui nini, mama sijui nini. Salma, siyawezi na kuambia siyawezi. Hii safari mtapanda nayo, mtashuka nayo.
Mama, zisipopatikana hizo pesa, mume wangu atafungwa.
E, afungwe. Ni mwanaume. Kwa nini asitafute? Kwa nini asiwe anatafuta? Wewe ndio unamwendekeza, wewe ndio unamwendekeza, wewe ndio unasababisha wanakaa ndani. Maana iwezekane kila siku naenda kwa mama, kila siku naenda kwa mama. Mimi zola nizitoe wapi? Mizali tulifika hapa, ukasikia habari ya pesa zinaingia za shuka. Basi Salma, hapo hapo ndo kono nilipatana, nasema ngoja nifikie tu hiyo pointi. Hela, hela mimi nizitoe wapi? Sina hela. Sina hela tena, shimama. Toka. Watu wazima mna miguu na mikono, mnakaa mnalia mikono, mnalia miguu, mke na mme. Eti nitaenda kwa mama, nitaenda kwa mama. Subutu, hata mimi mwenyewe nilizaliwa nina mama. Hisi nakuwa ni karaha kila siku kwangu, kila siku pesa. Mimi nina benki hapa.
Salma, ukimwona mtu analia basi ujue kuna kitu kinamuuma. Hakuna kilio kibaya Salma kama kilio cha mapenzi, maana chozi la penzi hutoka mahali popote pale, haijalishi ukiwa mbele ya wazazi, ukiwa ofisini, hata kanisani. Salma.
Hivi nikuulize kitu kaka David. Laiti mimi ningekuwa mke wako wewe, pakaja mtu kunishawishi ili niachike, wewe ungejifikiriaje? Nahisi swali langu limekosa jibu. Sikiliza nikwambie kitu kaka David. Nyinyi wanaume mkija kututafuta sisi wanawake mnakuja kwa upole. Mkishapata chenye mnataka basi mnaondoka. Na wengi wenu ndio tabia zenu.
Salma, kweli ndiyo, sisi wanaume wengi wetu ndivyo tulivyo, lakini Salma, niambie, mimi niko tayari for everything. I'm ready to come to you to pay Lovola. Salma, nipo tayari Salma kwako sababu nakupenda. Salma, nipo tayari kupiga hodi nyumbani kwenu Salma, nikatoe mahali. Salma, mimi nataka kuwa na wewe, hakuna mtu mwingine ninayempenda zaidi yako.
Beto! Oh, Beto! Oh, Beto! Beto!
No.
Beto!
No.
Beto!
Why? Ah, ngoja ngoja. Kuna shauri.
Why?
Shauri.
Why twende? Wewe kwanza.
Nini kwanza shauri?
David nampigia simu, anakataa kupokea simu zangu.
Mimi sijabomoa ndoa ya mtu, sijabomoa ndoa ya mtu. Ungekuwa mnauliza.
Siku zote mtu anapoongea ukweli huku akiwa amevaa nguo chafu huonekana ni mpungufu wa akili mbele za watu.
Kwani wewe ni mtu hapa?
Ah, no, mi sio mtu hapa.
Ni kipi kinaendelea hapa kwenu?